Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayoendelea. Tupo hapa na Bi Hadija. Hadija bwana naye ana machache ya kuzungumza juu ya yale yale yanayoendelea. Mume wake kugeuzwa msukule, mama yake kukimbilia kijijini, kule ukweni kukataliwa na mambo mengine kama haya. Habari ya leo?
Safi, mambo.
Mambo poa kabisa. Vipi hali yako?
Naendelea vizuri.
Okay, naendelea vizuri. Niambie nini sasa kinaendelea kwa sasa, maana mara mwisho tunaongea na wewe ulisema kule ukweni wanakusumbua, mama mkwe anakusumbua, Mama Latifa.
Ndiyo ndugu mtangazaji, bado nateseka na mamangu mkwe. Bado nateseka kabisa. Yani ndo kacharuka hakuna mfano.
Taimu hii anachozingua ni nini? Nini kinamsumbua?
Yeye msimamo wake upo pale pale, anataka mimi nisikanyage pale kumuona sana nani?
Pale kwao.
Kumuona mume wangu pale.
Kumuona mume wako.
Yani hataki kabisa nikanyage kama nilivyozungumza ndugu mtangazaji. Hataki mimi nikanyage. Sielewi, yani sielewi mamangu ana shida gani. Sielewi mamangu kama ana shida gani na mimi.
Labda tatizo lake ni lile lile yale mambo yaliyotokea hivi karibuni.
Tatizo ni lile lile tu, bado ana mahisio mabaya na mimi. Yaani nahisi kabisa mimi moja kwa moja bado ni mbaya na chembe chembe za uwanga wa mamangu, uchawi wa mamangu. Mimi sina jamani, mama mkwe. Sina hayo mambo.
Vipi tangu mama alivyoondoka umepita pale kwenye nyumba yake alipokuwa anakaa umone babako Hasani?
Kuna siku tu nilipita tu kwa bahati mbaya nikamkuta yule baba ndo anasio alikuwa anafua nguo za mama. Mimi hata sikumsalimia nikapita zangu.
Ile hali ulionaje? Ni sahihi kweli kile anachokifanya? Wanasema ndo mapenzi, ndo mapenzi kweli?
Sio sahihi, ila sasa tutafanyaje? Na mambo ndo yashakuwa mabaya. Tena yashakuwa mabaya sana. Yaani mambo yashakuwa mabaya kabisa.
Okay. Sasa saizi kule ukweni wanakusumbua. Mama mkwe kule anakusumbua. Vipi sasa mpango wako utakuwa ni nini? Utafanya nini sasa kwa haya yanayoendelea?
Yaani hapa roho inaniuma sana. Yaani natamani mamangu hata leo angekuja tu. Nadhani mamangu akifika hapa hamna kitakachoharibika. Kila kitu mimi kwangu kitakaa sawa. Yaani mama mkwe ananipiga vita sana. Sasa mama angekuwepo, haya mambo yote angekaa sawa, mimi nahisi kitu kama hicho. Mamangu angenisaidia japo nimemkwaza. Najua nimemkwaza mamangu kaondoka kwa mambo mengi na kinyongo, ana kinyongo sana na mimi. Lakini ningemwomba msamaha ingeisha na ningemuelezea ile tatizo nilokuwa nalo. Angenisaidia tu, natumaini hivi.
Maana imeshafikia mahali kwamba unakata tamaa kuendelea kuwa jirani na ile familia. Sasa unavyosema mama arudi, alafu mama naye anamfahamu matendo yake aliyoyafanya hapa.
Yaani huko ndo kumtangazaji ndo kuna kuendea, kwa sababu ule mama haniamini hata sekunde. Haniamini hata kidogo mama mkwe. Yaani amini hata. Yaani nipo tu kama sasa hivi mkiwa, sielewi nifanyeje.
Lakini Latifa yupo upande wako mwanzo mwisho, yeye anasimama na wewe.
Sawa, sikatai, yupo upande wangu Latifa, sikatai. Lakini sasa mamake ndo naikaza. Unafikiri mama akizidi kukaza Latifa atafanya nini mbele za mama? Hawezi, hana jinsi.
Na labda sasa unasema mama angekuwepo angekusaidia, kwamba angekusaidiaje? Ndio zile zile njia zake anazopitaga
Angenisaidia kivyovyote vile. Hata kwenda labda kwanza labda angekuja ili tuingie kama nilivyosema mwanzo, ili tuwaite familia tuongee, waombe msamaha familia. Kama mama atazidi kukaza mama mkwe, inabidi sasa mama ni mtume kidesign nyingine yani.
kusaidia.
Anisaidie.
Mume wako unampenda kwa kiasi gani? Na kipindi kile umemkuta pale Msukule, vipi bado vile vile mapenzi yapo, unampenda
Kwa mimi nampenda mpaka kesho. Huwezi amini, sijajua nafsi yake yeye. Kwa sababu mama kaishaanza hivi, unafikiri atashindwa kumkalisha mwanae, kumwambia bwana hivi na hivi hivi na hivi. Anaweza akamtungia vitu kibao vya kuweza kumchanganya kichwa chake ili mimi anikatae. Lakini mimi nampenda.
wako? Kabla ya mlikuwa mnaelewana safi vizuri, mnaenda.
Tulikuwa tunaelewana vizuri, yani vizuri tu, hamna hata shida yoyote.
Haikutishi kwamba labda kuishi naye ndani ya nyumba mtu ambaye alikuwa ni msukule, kwa sababu kwa ile iliyokuwa ile ilikuwa ni alikuwa msukule kabisa tayari.
Ukisema alikuwa mzukule tayari mimi nakataa, kwa sababu ilikuwa yani ili kukamilisha uzukule wao wamkate ulimi. Lakini tumemwahi kumtoa kwa yule, hapana, hawaja mzukule kabisa, alikuwa ni nusu tu, mzukule nusu yupo vizuri.
Lile jambo alikutishi, mtu aliyepitia madhila kama hayo, madhila makubwa kama hayo, alikutishi lile jambo mpaka unatamani tu endelee kuishi naye?
Sasa nitafanyaje? Yanatokea na yapo yanaendelea kutokea. Siwezi nikamtupa wewe naye binadamu. Kama limeshatokea hivi acha tu mimi nitakomaa naye mume wangu kwa sababu nampenda. Sina jinsi yani. Upendo tu ndo unanisumbua mimi.
Okay. Unapoondoka pale kwa Mama Latifa, hali ya mmeo ilikuwaje kwaje?
Hali ya mume wangu inaendelea vizuri, anaendelea kupata tiba. Yaani namshukuru baba, bado anaendelea kumpa tiba. Baba bado yupo hajaondoka. Mpaka mwana akisimama ndo anaweza kaondoka.
Yupo pale anampa tiba, mume anaendelea vizuri. Ulikuwa unaongea naye?
Nilikuwa naongea, kashaanza kunitambua mbona? Kashaanza kunitambua kabisa. Yaani bado siku chache tu mume wangu asimame imara, maisha yetu yaendelee.
Hajaonyesha dalili fulani za kutokukuamini, labda inawezekana huyu mke wangu naye anashirikiana na mama yake, mama mkwe.
Tunaongea kama kawaida. Sijui nafsi yake inafikiria. Ndio maana nikaongea kama toka jana. Sijui nafsi yake inafikiria vipi, lakini kunaonyesha kuongea kufanyaje, tunaongea wala hamna shida.
Sasa kwa anavyofanya mama mkwe, unalioneje penzi lenu litakuwa na hali gani?
Nahisi kama litaenda kuyumba, yani litayumba. Yaani huku tunakoendea, nahisi mimi nakosa mume. Kwa sababu na amekaza ajabu yani.
Mama mkwe anakaza sawa sawa, yani kwamba wewe utoke moja kwa moja, au anasemaje yani? Au usubirie apone ule?
Yaani anachotaka yeye yule mama nisikanyage pale kwao, alafu niachane kabisa, yani nikae mbali na mwanae. Sasa na mimi kumweka mbali yule kijana, sijajua. Yani itakuwa ngumu, afanye kazi sana mama kiukweli.
Mmeshaona mnaimiliki hii familia, mnaitumia mnavyotaka, ndio maana mnakuwa ving'ang'anizi.
Hamna kitu kama hicho. Ila mimi kuniachanisha yule mama na yule mume wangu, afanye kazi sana.
Watoto wa wenzenu ndio wanachukuliwa misukule, nyinyi hapo mnabaki tu wazima. Hilo uone kwamba kweli nyinyi kuna sehemu fulani kuna kosa.
Sawa, kosa lipo na yote mama kafanya kwa sababu ya makosa yangu mimi ya kwenda kumsema yule kwa sababu ya yule kijana mdogo. Lakini na imani mama akija kila kitu kitakaa sawa. Kitakaa sawa kila kitu, hamna kitakachoharibika. Na sitotaka tena nimkele mama ili aharibu zaidi.
Kila kitu kitakaa sawa, kwamba mauchawi yake atakuja atumike.
Mawili, kama ndio maana kama nilivyotanguliza kuongea. Tutaitana familia, tutaomba msamaha, mamangu ataomba msamaha na mimi mwenyewe nitaomba msamaha. Yule mama mkwe akizidi kukaza ndo anatafuta mengine.
Namtishia sasa.
Asimtishii ila namwambia tu.
Natafuta mengine kwamba anaweza kapigwa kipapai mtu hapa.
Oho, la kuuliza hilo.
Una chembe chembe kidogo za mama.
Na sina, ila najiamini kwa kupitia mamangu. Sina hata kidogo.
Hawa hapa nao wanaonekana wamejipanga vizuri temu hii kwamba mnawaweza wale mama tangu kipindi kile upo kijijini.
Yule mama tu, baba afu mimi mbona ananielewa, baba mkwe ananielewa vizuri. Ni mama tu. Labda yani kama atabishana sana kutokubali msamaha, labda tumzibe tu kidomodomo chake kisiongeongee. Yaani ninachotaka mimi, anachosema mimi, yeye ndio basi.
Lakini sio kumfanyia kitu kibaya, kwamba tu mdomo wake kiambiwa anasema tu ndio.
Mimi nataka tu yani mdomo tumzibe tu, aseme basi mkwe wangu sijui na nini, yani upendo urudi ule ule. Lakini sio kama eti kumfanyia vibaya ni mloge, hapana, nitakosea pia. Yaani kwanza nikimloga mama ndo mume atanitimua kabisa.
Si ndio pale sasa kwamba kila kitu awe anasema ndio, kama mama yako alivyomfanyia kipindi kile, akisema hiki anasema ndio, tuandae harusi ndio, njoo kwenye kamati ndio.
Ndio itakavyokuwa akileta ubishi, lakini kama atakuwa alete ubishi mstaarabu wala hayatotokea hayo mambo.
Haya maneno nayoongea watayasikia wote.
Wasikie, sina shida, yani sina shida, wasikie wasikie. Lakini mimi ndo msimamo wangu upo hapo. Tutakuja kuomba msamaha. Ikishindikana tutajua mamangu afanyeje basi.
Kuwa tu mkweli, sio mamangu afanyeje, mimi mwenyewe nifanyie, maana unaonekana umo.
Mimi simo, ndugu mtangazaji, simo hata kidogo. Sema najiamini kwa kupitia mama. Basi.
Una mpango labda sasa wa kuhakikisha kwamba mama anafunga ndoa na Hasani, au mama achane na Hasani, Hasani arudi kwa Latifa, kwa sababu tayari umeshaanza kuwa upande wa mama kidogo kidogo.
Ndio maana nikasema hivi. Kama yani nitasijua hapa nifanyeje. Yaani hapa mimi kikubwa mama akija kuomba mama akija hapa tuombe msamaha pamoja na hilo. Hilo hatuwezi kuliacha. Lazima na hilo.
Hilo aombe msamaha kwa hilo, akili Hasani basi basi. Yaani yote haya kwa ujumla yanatakiwa yaongeleke.
Sasa unakuta mama yeye amekaza, sawa mimi msamaha naweza nikakubali tuombe, isipokuwa tu mimi Hasani wangu sitaki nimwachie, itakuwaje?
Hapo ndo sijajua itakuwaje ndugu mtangazaji kiukweli.
Wewe mama amekuja hapa ameshakwambia sitaki mimi kumwacha Hasani, utafanyaje?
Da, yani usio ndo mtihani.
Na hutaki kumkera mama.
Yaani huo ndo mtihani. Tutaangalia hapo hapo mbeleni itakavyokuwa, ndo hapo hapo kama nilivyosema mwanzo.
Na kizuri zaidi una dawa za kumnyamazisha mama mkwe kidomodomo.
Mama yangu sio mimi lakini sina dawa mimi, ila mamangu akija mimi naamini kila kitu kitaenda sawa.
Kwa kifupi, mama Hasani atamchukua na msamaha muombe, kwa sababu si mna uwezo wa kumnyamazisha mama mkwe.
Yote inawezekana, lakini yote inawezekana, lakini si nani si yani sipingi sana hilo. Itakavyokuwa ndo hivyo, itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Maana tunakoenda naona kama tunaenda kuvurugana hizi familia mbili. Tunaenda kuvurugana. Kwa sababu mimi nikichoka na bezi upande wa mama afu ndoa inafungwa. Afu mwenyewe ndo nitakuwa nasambaza madela mtoto wake. Na Kigoma nitaleta. Wakileta ubishi, haya mambo yanakuja kutokea.
Ukiongea na Latifa juu ya hili swala, Latifa yeye anakuwa anasemaje?
Latifa bado ananitia moyo. Sasa sijui kiukweli au kiunafiki. Si unajua tena mtu anaweza kaongea tu mbele yako mdomoni, oh hivi hivi na hivi. Wakifika na mamake, mama mkomeshe, mimi nakutuma wewe, mimi siwezi kwa sababu hivi yangu nampenda. Tunapendana. Sasa mama ili asinishtukie, fanya wewe. Yote inawezekana, kutumana imo.
Mzunguke wifi.
Oho, imo.
Wewe unakaa tu hapa hujui, kumbe wenzako wanakung'onga, ukitoka tu wanakucheka.
Kisogo anakulamba.
Okay. Maneno gani labda unaweza kumwambia mume wako? Unajua mume wako anaweza kaambiwa maneno mengi sana na mama mkwe pale kwamba huyu mwanamke hakufai, ni mchawi, mtoto wa mama mchawi na mambo kama hayo. Unamwambiaje sasa mume hapa?
Mimi nachotaka kumwambia mume wangu, sawa, huyo ni mama yako. Kuna baadhi ya vitu usikilize, vingine achana navyo kabisa. Wewe kama kweli una upendo wa dhati wa kutoka kwenye nafsi yako kunipenda mimi mke wako, endelea tu tupendane. Lakini maneno ya mama kama nilivyokuambia, mume wangu sikiliza vingine, mengine achana nayo.
Okay. Unamwambiaje mama mkwe? Mama mkwe akuamini amini sasa.
Mama mko, mimi nataka nikwambie tu mkwe wangu, nakutoa hofu, kwani usikii? Mimi nakutoa hofu mama, ila ukizidi kubishana mambo yatakuwa tofauti. Jamani, familia sisi tumezaa, unajua mama. Tumezaa mimi na mwanao, mjukuu wako ndo huyo. Ukitutenganisha mimi na mwanao, mjukuu atakuja kupata shida. Kwa hiyo mama, kaa ufikirie, kaa chini uchekeshe akili yako.
Mama yako mzazi sasa kule Mwanalumango. Unamwambiaje kwamba ameshakukuta au humwambii kwa leo?
Mimi sitomwambia. Kwa leo sitomwambia, ila nitaenda tena kujaribu kwenda kule tena. Nikiona nimetimuliwa mbio mbio sasa. Safari inabidi nimtafute mama alipo. Nimpe ujumbe ambao unanisibu mimi.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.